Ziara hii inayo malengo mawili. Moja ni kuja kushiriki mkutano wa BRICS. BRICS ni muunganiko wa nchi kama 10 hivi ambazo zimejiunga pamoja kwa malengo ambayo yanafanana, na nchi hizo mabunge yao sasa yanakutana hapa, na mimi nimealikwa kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani kuja kushirikiana pamoja nao. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kwamba sote kama tunavyofahamu, mojawapo ya mambo ambayo Umoja wa Mabunge Duniani unapenda kufanya ni kuzungumza kuhusu mambo yanayotokea duniani, hasa yanayohusu mizozo inayotishia amani duniani. Kwa hivyo hilo ni lengo la pili la uwepo wangu hapa, ili nipate nafasi ya kuzungumza na wabunge wanaohusika na nchi hizi, kwa sababu Urusi ni mojawapo ya nchi hizi za BRICS, lakini wakati huo huo niweze kusema yale ambayo nafikiri yanaweza kutupeleka sehemu nzuri tukitumia fursa kama hii kukaa pamoja na kuzungumza kuhusu mizozo inayoendelea duniani. Na kama tunavyofahamu, Urusi ina sehemu mojawapo ya kwake ambayo inahusika na huu mzozo ambao unaendelea kati yake na Ukraine. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao siku ya leo, na kesho tutaendelea pia kuzungumza na wengine. Na mahususi siku ya leo tumepata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Urusi, Mheshimiwa Vladimir Putin. Tumepata nafasi ya kuzungumza ujio wangu huu na malengo kwa kweli ya Umoja wa Mabunge Duniani, na lengo letu kubwa la kuhakikisha tunajaribu kutumia fursa ama nafasi iliyopo ambayo inaweza wabunge tunaweza kuitumia kukaa pamoja, kuzungumza namna ambavyo tunaweza kuzishauri nchi zetu kudumisha amani katika maeneo yetu. Tumezungumza, labda niseme mambo mawili. Moja, tumezungumza kuhusu ushirikiano kwanza wa BRICS na Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo hapo tumezungumza mambo mengi tukiangazia maeneo ya mashirikiano, kwa sababu Urusi imekuwa sehemu ya Umoja wa Mabunge Duniani kwa miaka 118 na si miaka kidogo hiyo, na imekuwa sehemu ya mabadiliko mengi tu ambayo yametokea katika umoja huu wa mabunge duniani, na hata sasa bado ni sehemu ya Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo tumepata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo tunaweza kutumia mabunge yetu kuhakikisha mzozo uliopo unaweza kufika mwisho. Lakini la pili ambalo tumelizungumza, nimepata nafasi pia ya kuzungumza kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya nchi ya Tanzania lakini pia na Urusi, na katika hilo eneo tumeweza kuangazia mambo yale ya mashirikiano ambayo yapo katika eneo la kiuchumi, eneo la kibiashara, eneo la nishati, na hayo yote tumeweza kuyazungumza kwa sura ambayo kwa kweli viongozi wa kitaifa ambao wamepata nafasi ya kuja huku Urusi, mengine walianza hayo kuzungumza na Mheshimiwa Rais Putin, na mimi nimezungumza naye hayo, lakini mengine na yeye amezungumza, ambayo sasa tumezungumza kwa maana yanahitaji ufuatiliaji, pengine nisingependa kuyasema, lakini kwa ujumla tu Watanzania wafahamu kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza kwanza yale yanayohusu Umoja wa Mabunge Duniani. Mimi kama rais tumezungumza hayo, lakini pia tumezungumza yanayohusu ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, yako yale ambayo mimi kama spika wa bunge amenieleza ili niweze kuyafuatilia kwa maana ya kuishauri serikali juu ya maamuzi juu ya mambo hayo ambayo tumeyazungumza, lakini wakati ule ule pia sio tu kuishauri, lakini pia kuliongoza bunge kwenye kuisimamia serikali juu ya yale mambo ambayo serikali inakuwa imeshaingia na nchi zingine.
Wengi watataka kusikia nini haswa mmekijadili kuhusiana na mgogoro uliopo kati ya Urusi na Ukraine.
Ambacho tumekijadili ni kwamba kwa sababu sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani ni mabunge, sio serikali. Lakini sasa yeye tumezungumza naye kama kiongozi wa nchi, kwa sababu bunge halifanyi maamuzi, bunge linatoa ushauri, lakini pia linaisimamia serikali. Kwa hivyo tumezungumza kwa sura ambayo maspika wawili wa hapa Urusi tumezungumza nao kabla ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Lakini wakati pia tukizungumza na Mheshimiwa Rais, hawa maspika wawili walikuwepo. Kwa hivyo na wao tumezungumza pamoja kwamba sasa tunaweza kupata nafasi ya kuanza kuzungumza kwa maana ya pande zote mbili kuweza kuziweka pamoja, na kwa sababu jambo hili limezungumzwa kwa uzito na kwa kweli Mheshimiwa Rais akiwepo pale, basi sura inayokuja ni kwamba sasa tutarajie kwamba Umoja wa Mabunge Duniani utatengeneza sasa sehemu ama useme fursa ya haya mabunge kuweza kuzungumzia amani katika eneo lao la utawala.
Уважаемая госпожа Эксон, Ms.
Your Excellency, Прежде всего, хотел бы вас поблагодарить за то, что вы сочли возможным приехать на парламентский форум БРИКС.
Exon, first and foremost, I'd like to thank you for finding this opportunity to come to BRICS Parliamentary Forum.
Хочу отметить, что в нем принимают участие 400 делегатов из 18 стран мира.
I would like to note that it features 400 delegates from 18 countries of the world, which represents naturally that
И это, безусловно, говорит о том, что и БРИКС в целом, и парламентское измерение сотрудничества БРИКС пользуется большим интересом и возрастающим доверием со стороны международного сообщества.
BRICS in general, as well as the parliamentary dimension of cooperation within BRICS, is of great interest. There is growing trust from the global community, which is explainable.
Это и понятно, потому что принципы работы БРИКС, а это действительно истинное равноправие и учет интересов друг друга, не могут не привлекать участников международной деятельности.
The principles of work of BRICS, which are equitableness, consideration of each other's interests, cannot but invite others and attract others for engagement.
Ваш союз – это уважаемая организация, она существует с конца XIX века, в нее входит большое количество государств, и мы
The IPU is a respectable organization which exists from the end of the 19th century with many countries.
приветствуем, что представитель Африки, развивающейся экономики, возглавляет сейчас эту уважаемую международную организацию.
We welcome the fact that an African representative of an emerging economy is now at the helm of this international organization.
Уверен, что вам будет интересно, а мы со своей стороны рассчитываем на вашу поддержку работы в данном случае парламентского измерения БРИКС, которое, безусловно, является важным и создает основу не только для совместной работы по укреплению нормативной базы между государствами-участниками, но и создает благоприятную гуманитарную атмосферу для достижения целей общего развития.
I'm sure that you'll be interested, and we're looking forward to you supporting us in the parliamentary dimension of BRICS, which is of importance naturally. It lays the foundation not only for our activities in strengthening the legal framework between member states, but it also creates enabling cultural atmosphere to attain common developmental goals.
Я еще раз хочу поблагодарить за ваше участие в работе парламентской
I again thank you for your participation in the BRICS
встречи парламентариев стран БРИКС.
parliamentary meeting.
Добро пожаловать.
Welcome.
Thank you so much, Your Excellency, for creating time to also come address us in this very important conference, but also creating time for the two of us to meet today.
Благодарю, господин президент, за то, что нашли время обратиться к нам на этой важной конференции, и спасибо, что нашли время для двусторонней встречи.
And I'm grateful for the invitation that I received from Right Honorable Speaker.
Я очень благодарна вам за приглашение, которое поступило от председателей.
So I am happy to be here. We have been very well received, so we appreciate that.
И меня очень хорошо принимают, мы это ценим.
And like you said, my coming here underscores the fact that as a leader of the parliamentary network of the world, and BRICS being part of it, because BRICS attracts 10 member countries, and so are the 10 member parliaments, and some of them have two chambers.
Как вы сказали, мое присутствие здесь связано с тем, что мы представляем парламентские объединения мира, и БРИКС — это часть такой системы. В БРИКСе 10 стран, участников, 10 парламентов, соответственно, в некоторых из этих двух стран это две палаты парламентов.
So I have come to show solidarity and support for them as their leader.
Я таким образом выражаю солидарность с ними и одновременно отражаю идеалы МПС, которые также созвучны идеалам БРИКС, и будем стремиться к их реализации на двусторонней основе с госпожой председателем.
But on the other hand, the ideals of IPU augurs well with the ideals of BRICS, and so we will be working together towards that. And I had a bilateral with Madam Speaker, and we have talked about the relationship between BRICS and IPU, but also the relationship between our two parliaments, the Parliament of the United Republic of Tanzania and also the Parliament of Russia.
Мы обсуждали отношения между БРИКС и МПС, и также отношения между двумя парламентами наших стран, Танзании и парламентом России.
So that said, IPU as a multilateral organization, we pride ourselves into having been there for 135 years, and out of those, Russia has been part of it for 118 years, which is not a small number of years.
С учетом сказанного, хочу сказать, что МПС — это многосторонняя структура. Мы гордимся тем, что существуем более 130 лет, и из этого периода Россия часть нас 118 лет.
It's a long time.
Можете себе представить такой отрезок времени.
And also, I would like to extend the appreciation of the IPU generally, because Russia has been a very active member since its joining of the IPU.
Хочу также выразить признательность МПС в целом, потому что Россия активно участвовала в работе организации с момента присоединения, и мы сотрудничаем по всем направлениям, где работает МПС.
And so we have been working together in all the areas that IPU works on. One of the areas that we have been working together is the area of parliamentary diplomacy.
Одно из таких направлений, где мы сотрудничаем, это направление парламентской дипломатии.
And of course, IPU puts greater emphasis on the issue of parliamentary dialogue.
МПС придает большое значение вопросу парламентского диалога.
And in this dialogue, because it brings together more than 46,000 members of parliament, and we use dialogue to bring on board the issues of interest to different countries.
В рамках этого диалога, потому что в этом диалоге мы принимают участие более 46 тысяч членов парламента. Диалог используется для того, чтобы обсуждать интересующие все страны вопросы.
And we also use principles of respect for each other.
Кроме того, используем принцип уважения в отношении друг друга, в отношении каждого человека, в отношении каждого члена парламента.
So each person or each parliamentarian, if they're given the floor, they have to respect each other.
Если им дают возможность высказаться, они уважают друг друга.
But also, we create a platform where we can sit together And be able to talk about the issues of interest to our own countries, because as parliamentarians, we are responsible for advising our governments.
Но таким образом мы создаем площадку, Где мы можем договориться, где мы можем обсудить вопросы, которые интересуют наши собственные страны. Мы, как парламентарии, отвечаем за консультирование своих правительств, и одновременно мы несем ответственность за контроль работы наших правительств.
At the same time, we are also responsible for overseeing the works of our governments. So we advise and we also oversee.
Мы даем рекомендации и выступаем надзорным органом.
Now, in all these roles that we play, we would like to see the IPU, giving room, being fair to every member country, but also member parliament.
Кроме того, мы хотели бы, чтобы МПС дала возможность каждому члену, каждой стране-члену и каждому члену парламента
In this respect, Mr. President, as head of the IPU, I understand
участвовать в его работе. В этой связи, господин президент, я как глава МПС понимаю,
there are lots of conflicts that are happening in the world, and I have been able to visit a few of those places.
существует много конфликтов в мире, и я бывала в таких местах.
And it's because in the course of this year, one of the themes that we have been working
В течение этого года одна из